Bwana, mambo vipi? Hii ni Bright News na leo niko na update mpya kabisa inayomhusu bwana Diamond Platnumz. Kumekuwa na story kwamba bwana Diamond Platnumz alifanikiwa kukutana na mchezaji mkubwa nyota wa dunia Cristiano Ronaldo ambaye amekuwa akifanya vizuri katika soka la mpira wa miguu duniani kwa miaka ya hivi karibuni. Ni kwamba bwana Diamond Platnumz ni kweli alifanya safari kwenda katika nchi ya Ureno, huko ambapo anaishi nyota wa timu ya Al Nassr ya sasa hivi, bwana Cristiano Ronaldo. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii wakubwa wenye title kubwa sana hapa Afrika na wasanii wanaofanya vizuri katika mziki wa Bongo Flava. Ni nyota ambaye anatoka Tanzania na hivi karibuni kuna video moja ilivuja na ilisambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha nyota huyu wa Tanzania msanii bwana Diamond Platnumz wakati yuko katika harakati zake za kwenda location kwa ajili ya hivi karibuni waliachia ngoma yake remix ya Koma Sava, nyimbo ambayo imefanya vizuri sana na inapendwa na watu wengi sana duniani. Huwezi ukataja mziki wa Bongo Flava ukashindwa kumtaja bwana Diamond Platnumz. Huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao wako vizuri sana na mziki wao unapendwa sana sio tu Tanzania bali hata nje ya bara la Afrika na mabara mengine. Hata tukiangalia show zake bwana Diamond Platnumz amekuwa akifanya vizuri sana na amekuwa akiwakilisha Tanzania hususan katika mziki wa Bongo Flava. Diamond Platnumz hivi karibuni pia aliachia nyimbo akiwa amefanya remix na wasanii wakubwa watatu wenye title sana, na nyimbo hiyo imeenda vizuri kijulikana. Alizungumza katika Wasafi Festival, wakati anazindua Wasafi Festival alisema kwamba ndoto yake bwana Diamond Platnumz ni kuwa tajiri mkubwa sana namba moja duniani, swala ambalo limeshtua watu wengi sana na wengi wamekuwa wakilijadili kwa namna tofauti. Nijaribu na picha ambayo iliwahusisha wao wawili wakiwa katika mazungumzo ambayo yalikuwa yanahusisha masuala mbalimbali madogo madogo ya kimaisha. Picha hii pia imegusa watu wengi sana na wale hususan wale mashabiki wa Diamond Platnumz na pia mashabiki wa Ronaldo. Imejenga uhusiano mzuri sana baina ya mwanamuziki huyu wa usisahau kusubscribe, kulike pia na kushare ili uendelee kupata updates mbalimbali zinazohusu muziki wa Bongo Flava, michezo pia na matukio mengine sana ambayo yanatikisa sana hususan industry ya music kwa Tanzania pia Afrika na pia duniani kote. Usisite pia kutufollow katika kurasa zetu za Instagram kwa jina la The Bright Future, na pia ili uwe wa kwanza kupokea updates kama hizi utumbali. Hii nilikuwa nakupa updates kuhusu bwana Cristiano Ronaldo pia na mkutano wake yeye pamoja na nyota wa mziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Mimi ni Paul Langu na nikuletea updates hizi kutoka hapa katika media yetu The Bright News, na hii ni media ambayo inaaminika na tutaendelea kukupa updates zile ambazo zinaendelea kutokea na usiache pia kutufuatilia pia. Asante sana. Mimi ni Paul Langu kwa mara nyingine tena, tutakutana wakati mwingine. Asante.
El esfuerzo por los niños. Y él no dudó un momento y se lo puso y encima hizo de Aladín.